Shoga yangu wa harusi na msiba, shoga yangu wa kikao cha harusi mpaka wa kuvunja kamati. Shoga yangu, nikwambie jambo moja tu ambalo limenisikitisha.
Umeanza Kitutu.
Mwanamke mjasiriamali unang'aa kama kioo, lakini mimi nashangaa watu wanakuonea fihi, wanakuonea chuki, mama wanakusema uko mtaani.
Mm. Eh?
Ai, unateta unazoza, we mbaya, we mchawi, samaki zako unatumia dawa, watu wanakusema unaringa, uendi msibani, uendi harusini. Udugu wangu
Watu wananisema mimi hivyo.
na mimi nilivyo shoga yako sikai na neno, unanijua kusutwa nimezoea.
Hebu nitajia watu kwanza, ni kina nani niwajue.
Hapo ndo tunapogombanaga mimi na wewe. Unajua mganga mwenyewe ukienda na kumwambia tu unaumwa nini, lakini hakwambii nani kakuloga. Mganga huyo anakuambia tu unaumwa kitu fulani, nitajie nani kaniloga. Ah, sitaki kugombanisha ndugu. Ndo mie.
Sasa nisipowajua najiepusha nao vipi?
Ah, ndugu yangu. Sasa sikiza, tunaenda kwenye kikao mimi na wewe.
Ndio.
Tuna kikao kesho.
Ndio.
Nitakutajia kesho. Unanidai shilingi ngapi?
2000.
Nifungie dagaa wa 1000.
Hilo deni lenyewe 2000 imekaa mwezi mzima hilo.
Tatizo lako unapenda kubwabwaja ndugu yangu. Sasa unamtangazia basi mimi na wewe shoga uishe.
Ah.
So shida zangu si unanijua mimi nikipata hela ndugu yangu wa kwanza kukutafuta wewe.
Hey.
Tunaenda kuenjoy.
Oh. Ndugu yangu, ndugu yangu, mimi nakupa.
Nifungie. Nipe ndugu wangu.
Inakuwa 3000.
Au nisikutajia watu.
Ah, usifanye hivyo ndugu yangu.
Tatizo lako ndio hilo. Ukianzaga kuongea unateta unazoza.
Oh.
Nifungie mimi niondoke.
Hamna, mimi samaki dagaa zangu si unaziona hizi?
Ai.
Safi, ziko clean.
Basi anapopenda kujinadi.
Ah, nakwambia ukweli sipiki mafuta meusi mimi. Mafuta yangu yale pale unaona meupe. Kitu brand new. Lakini kesho naomba unitajie tena unionyeshe kabisa niwajue kwa macho, uso kwa macho kesho.
Au au.
Yaani hey.
Ah, kumbe. Wana tabu shoga yangu.
We nitakachowafanya watajuta.
Udambu udambu. Kazi.
Shika.
Au mimi naumia. Afu mimi unajua inaniuma.
Hey.
Si unajua sisi tumetoka mbali.
Ndio.
Shoga yangu kwa heri.
Hey, 3000.
Wewe Flora Mvungi wewe.
Hey, Kitutu. 3000 ndugu yangu.
Haya.
Watu wanakaa wananisema mimi eti ninaloga. Mimi nafanya biashara yangu usiku na mchana hapa nahangaika kutafuta riziki, mtu ananiambia hey, yani kesho nikiwakuta hao watu nitawafanya kitu gani? Yaani nitawakomesha hao watu kesho. Na, mimi. Hey.
Hii tena kali. Asa wa samaki kwenda kudondoka hapa vipi jamani? Samaki wenyewe wa mkopo hawa ya Rabi. Sema unishazoea kumkopa. Nikienda kumkopa tena hata nipa, ngoja niende pale, nimeona kama kuna mkaka anakaanga samaki. Afu wale samaki wake wale wazuri, ngoja nikam pale sikopi pale nalipa kesho. Jamani, mbona hao samaki wana viwango hivyo? Sijawahi kuona samaki wazuri kama hao. Muuza sasa, kumbe uko karibu.
Karibu dada.
Asante kakaangu, samaki wako unauzaje?
Hapa 1000 moja, 1000, hapa 1500.
Wazuri. Yaani kakaangu, kuna watu wanauza dagaa mchele afu kuna wewe dagaa zako wana viwango.
Dagaa zangu wazuri sana, wa leo leo.
Ndio shilingi ngapi?
Hapa kuna 1500 samaki hapa, afu kuna dagaa hapa bukubuku afu.
Unaona?
Bukubuku.
Hauna hata bei kakaangu.
Bei rahisi tu hapa.
Hata hivi ninavyokuambia, kuna watu wanauza samaki wamechina tadi. Ila wewe unauza samaki fresh, yaani kama watu wa baharini.
Wapi hapo? Wapi hapo?
Nifungie wabuku. Nifungie fungie basi hapo na wewe. Unajua tena.
He he he. Kitutu. We dada una haya wewe. Kumbe ndo tabia yako dada ukosi. Wewe uchawi ukosi. Hata kwenye kisoda kuonja. Kaka naomba hiyo hela kwanza. Naomba hiyo hela.
Alafu wewe Flora wewe.
Wewe.
Usiniletee habari zako, nasikia naomba urudishe hiyo hela.
Hey. Kwa hiyo kwangu kule unakuja kukopa, unakuja kununua huku. Usiletee hizo habari. Wewe tabia yako kuja kukopa. Kwangu umekopa mara hizo, hujalipa, sasa hivi unapita nyuma nyuma unakuja kununua dagaa sehemu nyingine.
Aujiulizi kwa nini nakopa dagaa zako wamechina, dagaa wameoza, yaani kila ugali nasikia ng'onda.
Ndio, unakuja kukopa pale kila siku.
Wewe ujiulizi, sina kopa tu kwa sababu ndio unajua tena sitoi hela.
Wewe unachekesha kaka, afu angalia watu unawachukua wateja wako.
Ai.
Huyu akikukopa umekwisha, anabadilisha njia.
Wewe usimuingilie.
Huyu kanunua hapa, huyu kaja kununua hapa.
Haya basi ndio endeleeni kununulizana. Kwisha.
Usimharibie biashara wewe.
Simharibii biashara, namwambia ukweli.
Kaka usimsikilize huyu ana lolote.
Tabia mbaya.
Wewe unataka kusemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Mimi 1000 ndio nishachukua na bado elfu hizi nini?
Wewe unasemaje unachukua? Yaani unaona ulivyonidhalilisha hapa? Sina shilingi 10 miguuni.
Hela yangu natoa hapa mimi sio Flora. Popote nitakapokukuta hela yangu utatoa.
Wewe unamtisha nani? Sitoi ndio tumeshamalizana.
Wewe acha ubabaifu wewe, lipa hela zako.
Ai.
Popote nitakapokukuta acha ubabaifu, lipa deni. Kwa taarifa yako dawa ya deni ni kulipa.
Mwanamke, wanawake wenzio tunaletewa, umekazana kuuza masamaki.
Nyo, nenda huko. Kwa jeuri.
Pie.
Kwenda unaletewa kitu gani si ulipe basi.
Kakaangu. Mfanye kunifungia fungia basi hapo.
Lakini hela jioni, jioni.
Ah, dada, habari za kupanda mimi ndo sitaki.
Kwani nilikuwa na hela umeona ajali kazini?
Ah, habari za kukopa mimi sitaki.
Kwani nimependa kukopa kakaangu?
Ndio hivyo, nishakwambia.
Wewe hauna wazazi wewe, hauna dada.
Ah, nishakwambia habari za kukopa mimi sitaki.
Hem, fanya kama mimi ndo dada yako alafu kama unaninyima dagaa.
Habari za kukopa mimi sitaki jamani, sitaki. Eh. Unaweza kwenda tu dada.
Haya sawa. Sasa nini?
Ah, hii biashara yangu.
Ah, sasa
Ah, we dada. We dada wewe.